Idhaa ya Kiswahili ya Redio Japani ambayo inakuletea matangazo yake kutoka hapa jijini Tokyo. Bila shaka basi bado unaendelea kufurahia sikukuu ya Christmas, na leo basi ikiwa ni Desemba 26, siku ya kufungua zawadi, sisi hapa Tokyo tutakupa zawadi ya kusikiliza kipindi cha Cheche za Teknolojia, na baadaye utasikiliza kipindi cha uvumbuzi kutoka Japani ambacho kikiwa ni marudio na kilirushwa mwezi wa 9 mwaka huu. Jina langu linaitwa Ahmed Salum, kwa niaba utakaowasikia nikualike uwe nasi hadi mwisho wa matangazo yetu.
Ha?
Na sasa ni wasaa wa kipindi cha Cheche za Teknolojia ambacho hukujia kila siku ya Jumanne. Kipindi hiki kinahusu teknolojia za kisasa zinazopatikana hapa nchini Japani.
Halo.
Kwanza tuanze kwa kuletea mada ya teknolojia. Anayetuletea mada hii basi leo ni Adabeti Chua. Mada yetu ya teknolojia leo inahusu uvumbuzi wa kioo kinachojikarabati chenyewe pale kinapovunjika.
Sema. Pale chini hivi.
Watafiti nchini Japani wamesema kuwa wamevumbua na kutengeneza aina ya kioo kinachoweza kufanyiwa ukarabati bila kupasha moto.
Pembeni yake vile iko.
Hiyo ni teknolojia mpya kabisa. Watafiti hao ni wa taasisi gani?
Hapa hivi ingine haiko wazi.
Uvumbuzi huo umefanywa na kundi la watafiti kutoka chuo kikuu cha Tokyo wakiongozwa na Profesa Takuzo Aida.
Ingine haiko wazi hapa karibu.
Watafiti hao walikuwa wakifanya kazi kwa lengo la kuvumbua aina mpya ya gundi. Katika shughuli hizo ndipo kwa bahati tu bila kutarajia, mwanafunzi wa masomo ya uzamivu Yu Yanagisawa alipogundua kuwa aina ya polima iitwayo polyether thiolene. Anasema hongera Hashimu, maisha popote nimewapata vizuri. Naye basi pia anarejelea ile ripoti ya michezo kuhusiana na Hashim Thabit ambaye anacheza mchezo wa kikapu sasa hapa nchini Japani. Jacob Zawadi, bila shaka huyo anasema kunatoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema yuko hapo Bunia, katika mji wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anauliza, je, naweza kuandika vema kwa Kijapani? Haya, jibu nakwambia Jacob ni kwamba unaweza ukaandika kama utaamua kujifunza kwa dhati kabisa, na ukiweka nguvu na nia, basi unaweza ukafanikiwa kujifunza lugha hiyo ya Kijapani ama lugha yoyote ile ambayo unaweza kujifunza na ukaielewa vizuri kabisa. Ameandika tena, anasema taratibu sana.